Zoezi letu la leo la kuja kuachia kasa ambao tunao katika kavi yetu hii, kuachia kuwapeleka katika maazalia yao ya asili baharini ni jambo jema, na taarifa nimepata hapa, jumla ya kasa 15 tumewaachia kurudi katika maeneo yao ya kawaida. Hili ni jambo jema, lakini pia linaashiria kuhifadhi mazingira katika maeneo yetu haya. Hivyo tujue kwamba hawa kasa ni muhimu, ni viumbe muhimu. Tukiacha ile kuja pale, wageni wanakuja, wanaogelea nao, wanacheza nao, ni moja katika kivutio ambacho kinakuza sekta yetu ya utalii. Nchi yetu hii tumetangaza utalii, na niseme kwamba kwa Zanzibar pato la taifa takriban asilimia 30 ya pesa geni inatokana na utalii. Kwa hiyo ni sekta ambayo inahitajiwa kuenziwa, lakini pia ni sekta ambayo inahitajia kuengwaengwa, kwa sababu mbali ya pato la taifa, lakini pia wananchi wanapata ajira. Tumeshuhudia hapa katika utenzi wamesema kuna mashefa, kuna watembeza watalii, lakini watu kadha kadha ambao wanasaidia kukuza sekta hii, na hatimaye vijana wetu hapa wanapata kipato kupitia sekta hii ya utalii. Vijana oye! Kwa ombi lenu hili la barabara hii ya ndani kutokea huko mpaka hapa nalichukua, na kwa sababu tuna mpango wa kuimarisha miundombinu ya utalii, nategemea sana kwamba tutafanikisha katika muda mfupi uliokuwepo. Mwekezaji oye! Lakini pia kuna risala yenu mmetoa changamoto ya umeme. Niwape habari njema, Dr. Mwinyi oye! Tunajua tuna changamoto ya umeme mdogo katika maeneo yetu haya, hasa sekta hii ya utalii kwa upande huu wa wilaya kusini, wilaya kati hadi kaskazini A na B. Lakini habari njema, tuna mradi pale Makunduchi umaarufu unaitwa Katimbe. Kuna mradi ambao unaanza kujengwa, lengo lake ni kutatua tatizo la umeme kwa wilaya yetu pamoja na nchi nzima. Dr. Mwinyi oye! Mradi ule unagharimu jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 161. Dr. Mwinyi oye! Mradi huu ukikamilika, hili tatizo litakwisha. Lakini kwa hatua za awali tutazungumza na wenzetu hawa wa shirika la umeme kuona kwamba tunaweza tatua hili tatizo hapa, na sisi serikali ya wilaya tuko pamoja kuona kwamba kazi hii tunaimaliza vizuri. Nchi yetu inakabiliwa na uchaguzi mwaka huu. Uchaguzi wetu kwa mwezi wa Oktoba. Niwaombe wale wote katika sekta ya utalii, hasa wageni wetu, mjue kwamba Tanzania na Zanzibar iko salama. Tuendelee kufanya shughuli zetu za kiutalii kuanzia leo hadi hata wakati wa uchaguzi. Msiwe na wasiwasi wote, nchi iko salama, kuna usalama wa kutosha, na sisi tuna mamlaka ya kusimamia usalama katika nchi hii. Tutahakikisha kwamba usalama utakuwa kabla uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Kwa hiyo tunaomba wageni wetu wote mkaribie Zanzibar, msiwe na wasiwasi, uchaguzi utakwenda kwa salama na amani. Lakini pia tuiombee dua nchi yetu, tunakwenda katika uchaguzi huo. Mara nyingi nchi nyingi huingia katika migogoro hasa wakati wa uchaguzi, lakini nchi yetu kwa kujipanga na viongozi wetu tutahakikisha kwamba usalama unakuwa wa kutosha. Niwaombe twende katika uchaguzi tukizingatia amani na utulivu katika nchi yetu hii. Umoja na mshikamano ni jambo pekee ambalo litatuwezesha sisi kwenda katika uchaguzi kwa salama na amani. Lakini pia niwaombe mkachague viongozi ambao wataletea maendeleo katika nchi yetu hii, na viongozi hawa mnawajua, au niwaseme, niwataje, nichoee? Mnawajua viongozi wanaleta maendeleo kuna nchi yetu hii, wamefanya mambo mengi. Kusini imejengwa hii, haikujenga wenyewe. Viongozi wetu hao, ikifika wakati Oktoba, mwende mkafanye yale ambayo mnajua.